Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ewe mtazamaji wa Chomoza TV, katika kipindi cha Command Your Day, nikukaribishe tena. Uko na mimi Apostle Fausta Kapaya. Nimefurahi kuwa maeneo haya na nimefurahi vile vile hata wewe msikilizaji kusikiliza kipindi hiki. Mungu akubariki sana. Leo tutajifunza kwa habari kwamba take full responsibility, wajibika kikamilifu. Take full responsible. Take full responsibility, wajibika kikamilifu. Ngoja nikwambie, nobody can come and save you rather than you. Hakuna atakayekuja kukuokoa zaidi ya wewe kujiokoa. Lazima ujue jinsi ya kujiokoa, mwana wa Mungu. Haya maisha ni maisha ambayo tunapigana nayo kila siku. Kila unapoamka lazima ujue jinsi gani nitakavyojiokoa kwa habari ya uchumi, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya familia yangu, ukoo wangu, jamii kwa ujumla. Usitegemee kwamba kuna fulani ndo atakuja kuwajibika kwenye maisha yangu kama wewe mwenyewe you don't take full responsible. Hakuna kitu kama hicho. Na ndio maana unakuta muda mwingi sasa hivi watu wengi wanatumia kulalamikia watu. Mwingine unaweza ukakuta anasema kwamba mimi katika ukoo wetu kuna mtu fulani ni tajiri sana lakini hawezi kutusaidia. Yaani yeye siku yake yote inapita inaisha kwa kulalamika mtu fulani hajanisaidia, kwa kulalamika watu fulani hawajaweza kuni. Yaani yeye ni wajibu anawapa wengine kwa ajili ya maisha yake. Yaani yeye maisha yake hawezi kujisimamia yeye kama yeye, anawapa wengine. Ngoja nikwambie, haitokuserve zaidi ya kukupotezea muda, zaidi ya kuharibu maisha yako, zaidi ya kupoteza muda, unajikuta umezeeka, hauna kitu ulichokifanya katika hii dunia. Ni kwa sababu gani? Hukuchukua wajibu, hukuwajibika kwenye maisha yako. Anza kuwajibika. Tukiangalia kwa habari ya Daudi, Daudi alivyopakwa mafuta na mtumishi wa Mungu Samueli, siku alivyopakwa mafuta ilihitaji bidii yake, ilihitaji kuwajibika ili aweze kuketi katika kile kiti ambacho Mungu mwenyewe alimwekea aketi. Haikuwa hivi hivi, mwana wa Mungu. Ndio maana ukisoma katika kwa habari ya Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17, ya 16, 18 na kuendelea, unaona kabisa Daudi ni jinsi gani alivyowajibika. Alivyosikia kwa habari ya Goliati, alitoka alijipa kipaumbele, hakumwambia jirani, oh, twende sijui ukanisaidia. Aliona hii ni fursa, hii fursa itanifanya nionekane, hii fursa itanifanya nitoke mahali nilipo niende mahali nyingine. Na ndio maana akawa anaulizia hivi, mfalme amesema kwamba kwa ahadi kwamba mtu atakayemuua Goliati atapata nini? Wakamwambia hapo. Mwisho wa siku akajipa moyo na kuchukua hatua, maana aliwajibika mwenyewe. Ndipo hapo safari yake ilipoanza ya kuenea katika kile kiti cha kifalme. Haikuwa kazi rahisi. Sasa wewe uko bize, wajibu wako unawapa watu wengine. Wewe ni baba wa familia, kila siku unalalamikia watu, unamlalamikia mume wako, wewe unamlalamikia mke wako. Wewe ni mama wa familia, kila saa unalalamikia tu watu wengine, oh, ndoa yangu ni mbaya. Wewe ndo unaanza kuwajibika, mwana wa Mungu. Wewe yani inaanza kwako kuwa mwajibikaji. Hakuna kitu kinachokuja tu hivi hivi. Hata hizi ndoa za watu wengine tunazoziona kwamba zimeweza sana, waulize, waliwajibika. Hawakupeleka lawama tu kwa watu wengine. Walisema okay, ni mimi ndo wa kutengeneza, mimi ndo wa kutengeneza maisha yangu. Waangalie hata wenye karia zao waliwajibika, sio kuna mtu tu alifika oh, ingawa wengine kweli walishikwa mkono, lakini ndani ya kushikwa mkono kuna wajibu waliofanya, kuna vitu walivyovifanya, kuna kazi walioifanya mpaka wamefika hapo walipo. Sio hivi hivi tu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, Acha lawama kuanzia leo. Angalia maisha yako na useme kabisa, mimi kuanzia leo nawajibika katika haya maisha. Sitomlaumu mtu yeyote. Ndio wazazi wangu hawakunisomesha, ndio familia yangu kuna watu wenye hela, ndio sijui mtu fulani amefanikiwa, lakini mimi hiyo hainihusu. Najiangalia mimi. Na ndio maana unajikuta mwisho wa siku wewe unalalamika, wenzako wanaendelea na maisha yao. Wewe uko busy hapo unalalamika, oh imekuwaje, uchumi umeenda vibaya, oh sijui serikali imefanyaje. Mwisho wa siku, siku zinaenda, mwana wa Mungu, hakuna kinachoendelea kwenye maisha yako. Uko busy tu lawama unawapa watu wengine. Hapana. Katika hii nyakati, katika haya haya majira, katika hii serikali, kuna watu wanaendelea vizuri. Kuna watu wanafanya kazi kwa bidii, unaona kabisa wanawajibika 100% kwenye maisha yao, full kusonga mbele maisha yao ili yaendelee, kwenye career zao, kwenye kazi zao. Hawalalamiki tu mabosi, wako busy kufocus na maisha yao zaidi kuliko watu wengine. Tatizo wewe uko busy una focus na maisha ya watu wengine kuliko yako. Unawapa watu lawama. Wajibika kuanzia leo. Kama ni kijana, angalia future yako. Acha kuangalia upande huu wala upande huu. Focus. Have plan. Plani maisha yako, weka malengo, weka mipango kazi, fanya maisha yako. Acha maisha yana muda mfupi sana. Yana muda mfupi sana. Kama uko busy unalalamika, mimi nakwambia muda utaenda, utashangaa umezeeka, watoto ndo hao wanakuwa, familia inakutegemea, uko busy unalalamika usiku na mchana, hakuna kinachoendelea. Tangia nimeona watu ambao hawawajibiki kwenye maisha yangu mpaka leo, maisha yao yako vile vile, hayabadiliki, wanaendelea kulalamika, maisha ya mateso, maisha ya majanga, maisha ya lawama, huzuni kila siku, hawana furaha. Kwa sababu gani? Maisha yao wamelalamikia watu, wajibu wao wamewapa watu wengine. Analalamika, babangu hakunisomesha, babangu alikuwa na hela, aliwasomesha watu fulani, basi amestuck hapo hapo, akili imesha stuck, maisha yake yamesha stuck, capacity of thinking imesha stuck hapo hapo, hafikirii kitu kingine zaidi ya hicho, basi kimekuwa ndo kikwazo, imekuwa ndo kigezo kila saa, yani imekuwa ni kama ndo mpaka wake, hawezi kwenda zaidi hapo, zaidi ya kuangalia tu wengine. Ah, fulani fulani fulani. Hapana, hayo sio maisha. Maisha yako lazima uwajibike, mwana wa Mungu. Usijione mtoto, usijione kwamba wanakuonea. Hakuna atakayekuonea huruma zaidi ya Mungu pekee. Haya maisha sasa hivi kila mtu anapambana anavyojua, kila mtu anaangalia kesho yake anavyojua. Hakikisha unamwangalia Mungu. Mungu ndo akukuonea huruma. Wewe unikulalamika tu hawanionee huruma. Nani? Wewe umeshawahi kumuonea huruma nani? Umeshawahi kumuonea huruma nani? Kazi tu lawama. Wajibika, simama, futa machozi, muombe Mungu, mwambie Mungu, nahitaji sasa kuwajibika kwenye maisha yangu. Nahitaji kuwajibika kwenye afya yangu. Nahitaji kuwajibika katika kila eneo, watoto wangu, ada, kila kitu. Unawajibika hata kwenye afya yako. Kuna mwingine analalamika, oh naumwa, oh sijui ni nini, lakini haangalii kwamba mwili unahitaji nini. Haangalii kwamba anakula kitu gani. Kila siku anakula junk food, hali matunda, hali mboga za majani, hawajibiki na afya yake, afu anategemea kwamba awe mzima, awe na afya tu kila siku. Hapana, wajibika. Nikisemea kwa habari ya kuwajibika ni upana zaidi. Kwenye afya yako unawajibika kiasi gani? Maana huu mwili nao una vitu ambavyo ukiviingiza kwenye mwili vinakusaidia kuwa na afya kila siku. Hii akili ina vitu ambavyo ukiviingiza kwenye akili vitakusaidia kwenye maisha yako ya kila siku. Haya maisha yana vitu vyake, mwana wa Mungu. Je, unawajibika kikamilifu? Lazima ukae chini, utulie, uanze kujitathmini. Je, katika maisha yangu nawajibika kikamilifu? Siweki wajibu wangu kwa watu wengine? Siwatwishi watu wengine msalaba? Maana msalaba tunamtwisha Mungu tu peke yake, lakini mwanadamu mwenzako sio vizuri kumtwisha msalaba. Wajibika. Mtu kakukosea, wajibika katika huko kukosewa. Ndio maana tunasamehe. Unavyosamehe manake unawajibika kwamba moyo wangu unahitaji kuwa na amani, Moyo wangu unahitaji kuishi vizuri. Kwa hiyo nasamehe sio kwa sababu kaniomba msamaha, nasamehe kwa sababu ya kwangu mimi peke yangu. Nawajibika katika furaha yangu, nawajibika katika afya ya akili yangu, nawajibika katika mwenendo wangu. Ndivyo tunavyoishi, mwana wa Mungu. Tangia hapo Mungu atakuona umekua. Ndio maana hapo unaangalia hata Daudi hakumlalamikia baba yake, ingawa baba yake wengine walikuwa wanapewa first priority kwenye maisha yao. Walikuwa wanaenda huko wanafanya vitu vikubwa, wanakuwa watu wakubwa, lakini yeye alikuwa ni mchungaji, anachunga mifugo ya nyumbani, lakini aliwajibika katika hiyo mifugo. Mwisho wa siku akaja akafanya wonders, watu wote wakamshangaa, na hakuwa na lawama. Ingawa kaka zake walikuja, lakini hakuwa na lawama, hakumlaumu mtu yoyote juu ya maisha yake, wala hakusema kwamba oh, baba yangu sijui aliwajibika katika nafasi yake, akasema ndio kweli nilikuwa mchunga kondoo, nilikuwa mchunga wa mifugo ya baba yangu, lakini sasa hivi ninawajibika kwenye maisha yangu, nimepakwa mafuta kwa ajili ya ufalme. Hebu nianze sasa ku take action, hebu nianze ku take steps, hatua kwa hatua ili nifike, maana najua kabisa nikikaa hapa hakuna atakayeninyanyua. Ngoja nikwambie, unapokaa hapo hakuna atakayekuja kukunyanyua. Zaidi kila mtu atasema pole pole pole. Ni wewe kuwajibika na kusimama kuangalia future yako hivi. Focus on your things. Hakikisha una handle vitu vyako vizuri, kama it's your marriage, kama it's your work, kama it's your career, anything, kila kitu kwenye maisha yako, you are responsible. Nobody, not your wife, not your parents. Maana wengine wanaweza kufikiria wazazi kwa sababu wamenileta duniani. No, aliyekuleta duniani ni Mungu. Wao walipewa tu kama dhamana juu ya maisha yako kukulea. Kama hawakukufanyia vitu vingine, hamna shida. Wewe kumlalamikia ni Mungu ambaye ndo ameshika hatima ya maisha yako. Mungu akusaidie sana, ujue kusimama katika wajibu wako juu ya kulea watoto, juu ya kubeba mtoto, juu ya chochote kile. Wewe ndo unayetakiwa kuwajibika fully, sio mwingine, wewe mwenyewe, mwana wa Mungu. Mungu akusaidie sana, akupe hii hekima ya Mungu. Uanze kuanzia sasa kutokulalamika juu ya kitu chochote kile, kutokulalamikia serikali, kutokulalamikia jamii, kutokulalamikia ukoo, kutokulalamikia mtu yoyote, na maisha yako yataanza kuwa na amani kuliko unavyofikiria. Mungu akusaidie sana. Mungu akakuguse hapo ulipo, akusaidie, akutoe katika hiyo lawama, akutoe katika hayo machungu, katika hiyo lawama ya kutokusamehe watu kwa sababu umewapa lawama wao. Mungu akakusaidia, akurejeshe tena katika majukumu yako, akupe uwezo wa kuwajibika kama kina Daudi walivyosimama katika wajibu wao mpaka wakaweza kushika kile kiti ambacho Mungu alitarajia wakishike katika jina la Yesu. Mungu akusaidie katika malengo yako, Mungu akusaidie katika mipango yako, Mungu akusaidie katika your vision, Mungu akusaidie katika kusudi lako, na Mungu hakika atakusaidia kama kweli una imani. Sema amen. Mungu akusaidie sana na Mungu akubariki sana. Unaweza ukatuma sadaka yako kwa maombi au ushauri kwa namba 0714097056 na Mungu akubariki sana. Uko na mimi mtumishi wa Mungu Apostle Fauster Kapaya. Shalom shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.